Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, hebu leo tuchukue maneno mazuri haya kutoka kwa mjukuu wa Mtume Imamu al-Hussein alayhi salam, kwa ubora wa Qur'ani, ubora wa kuisoma Qur'ani, thawabu ambazo tunazipata. Imamu al-Hussein alayhi salam anasema, man qaraa ayatan min kitabillahi azza wa jalla. Ubora wa Qur'ani wa watukufu Islam, mwenye kusoma aya moja katika Qur'ani na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi salatihi qaima, katika swala yake hali ya kuwa ni mwenye kusimama kwenye hiyo swala, yuktabu lahu bikulli harfin mi'atu hasanatin, hakika ya mtu huyo anaandikiwa kwa kila herufi moja mambo na mema 100. Kila herufi moja, bikulli harfin mi'atu hasanatin, kwa kila herufi moja unaandikiwa mema 100. Uzito wa Qur'ani watukufu Islam, ukisoma aya kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu katika swala yako hali ya kuwa ni mwenye kusimama, basi unaandikiwa mema 100 kwa kila herufi moja utakayoitamka. Fa idha qara'aha fi ghairi salati, basi mtu huyo akisoma aya ile hali ya kuwa hayupo katika swala, kataballahu lahu bikulli harfin 10 hasanat, anamwandikia kwa kila herufi moja mema 10. Wa in istamaa alqur'ana kataba Allahu lahu bikulli harfin hasanatan, na ukiisikiliza tu Qur'ani Mwenyezi Mungu anakuandikia kwa kila herufi moja jema. Ukiisikiliza tu, yani umekaa unaisikiliza Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, kwa kila herufi moja unaandikiwa jema. Wewe ukiisoma Qur'ani hali ya kuwa haupo katika swala, unaandikiwa wewe kwa kila herufi moja mema 10. Ukiisoma Qur'ani hali ya kuwa upo katika swala ni mwenye kusimama, unaandikiwa mema 100 kwa kila herufi moja. Watukufu wa Islam, tushikamaneni na Qur'ani, tusiitupe kitabu cha Mwenyezi Mungu hichi, tusiitupe Qur'ani, tuweni nayo ili tupate swawabu na Mwenyezi Mungu atuokoe siku ya Kiyama, na Qur'ani vile vile ituokoe siku ya Kiyama. Walhamdulillahi rabbil alamin.